Uliwahi kupingwa mahakamani na tukafaulu kuzuia, lakini kwa kuwa kulikuwa na jitihada za serikali kuu ya London kujaribu kutengeneza jambo hili, ndio maana labda jambo linaendelea na wametafutia nafasi ya kuwepo, lakini kimsingi ni aina fulani ya ukoloni na ubabe wa kipuuzi ambao watu wa Ulaya wanajaribu kueneza kwa Afrika, na hii imekuwa ni tabia iliyozoeleka sana ambayo watu hawajajua. Kuna mtu mmoja aliandika ukoloni bado ungalipo. Ni kweli, hii ni aina fulani ya ukoloni ambayo tunaiona inaendelezwa kwa nguvu ya mapesa na chumi zenye nguvu, lakini na hila na fitna. Wanajaribu kufanya hivi kwa sababu wanawahamisha watu kuwaleta huku, ili hali watu wale si watu wa huku. Wanawaleta huku katika fikra pana sana ambazo mtu anaangalia vizuri mambo haya kama mimi na wengine wengi bila shaka mbele yangu na nyuma yangu, anaweza akagundua kwamba ni hatari kiasi gani. Baada ya ukoloni kushindwa katika baadhi ya maeneo na katika baadhi ya mambo ambayo yanayakusudia, wanajaribu kutengeneza kizazi kipya cha watu wapya wenye fikra na tamaduni nyingine ambao watajaribu kuwatengia Afrika, na baada ya miaka mingi watakuwa wanabadilisha fikra za Waafrika na kuzipeleka katika matakwa na fikra, tamaduni na desturi na mila za watu wa Ulaya, ili Afrika ipate kutawaliwa kwa urahisi zaidi. Hata sasa inatawaliwa, lakini si kwa urahisi. Ili iwe ni rahisi, lazima kujengwe misingi ambayo italingana na matakwa halisi ya mwenendo na maisha ya watu wa kule. Angalia wale watu wanaokuja, wanakuja ni watu waliofeli, watu walioshindwa, watu wenye kuvunjika moyo. Sasa wanaletwa Afrika kama sehemu ya kuja kupumzika na kuishi. Wanatafutiwa makazi kwa nguvu ya chumi za Ulaya, bila shaka kwa mataifa maskini ya Afrika ambayo yanajiona ni maskini. Hili ni jambo la hatari sana. Mbele ya safari hii itakuja kuleta mgogoro. Watu wanaiangalia kwa mfano Israel ya leo ambayo vita yake na Palestina baadhi na jamaa zake inaendelea, hawaangalii historia yake ilianza azaje, ilianza hivi hivi. Huu ndio aina fulani ya mfumo unaotengeneza mazingira ambayo baadaye yanaweza kuja kuwa tatizo kwa Afrika. Hata kwa Rwanda yenyewe. Rwanda inaweza kuwa inataka kuishi kizunguzungu au kupata pesa kutokana na ahadi walizopewa na hao Waingereza na wengine, na pengine hata mashirika makubwa ya fedha, lakini madhara yake yanaweza kuwa makubwa sana baadaye kwa Rwanda yenyewe na baadaye kwa Afrika Mashariki na baadaye kwa Afrika nzima. Mgogoro wa Kongo, wazungu mara zote wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kutokupatikana amani kwa Kongo, lakini kutokupatikana amani kwa Kongo maana yake ni kutokupatikana amani kwa Rwanda, na kutokupatikana amani kwa Rwanda ni kukosekana kwa amani kwa Burundi, na kukosekana kwa amani kwa Burundi ni kukosekana kwa amani Angola, na Angola na Zimbabwe, na Zimbabwe na Jamhuri ya Afrika ya Kati, na Afrika ya Kati na Benin, na kadhalika na kadhalika. Hiyo itaweza kueneza kwenda huko ya maeneo ya Namibia mpaka South Africa, Swaziland zote vitaingia, lakini kwenda kaskazini, hapo ndio utaona akina Seleka wanapata nafasi kwa namna gani. Kwa hiyo itakuwa Afrika ya Kati, itakuwa ni hiyo Benin, itakuwa ni hiyo Senegal, Cameroon, itakuwa ni hiyo ni Guinea, na kadhalika na kadhalika, na Nigeria inakwenda hivyo hivyo. Huko kuna makundi ya Boko Haram ambayo huwezi kujua wanafadhili nani kwa faida gani. Huku na watu wanaletwa wakionekana kama ni watu wakimbizi au wanaokosa mahala pa kuishi au ambao hawana usalama, na kwa hiyo nao wanaletwa Afrika. Ni kutengeneza mazingira bila safari kwa kutumia nguvu ya uchumi, ili baadaye ile amri moja katika ulimwengu ipate kutekelezwa vizuri. Ina mashaka makubwa, na sisi tunasema tutaondoka, lakini haya lazima yaingie katika historia au yaingie katika Hansard za wale wanaosikiliza, wanaorekodi, wapate kujua kwamba matokeo yake mwisho yanaweza kuja kuwa ni matokeo ya hatari. Sio kwamba yanaweza, yatakuja kwa matokeo ya hatari. Nchi za Afrika inabidi zifikirie vizuri, sio kufikiria habari ya ugaidi tu. Habari ya ugaidi ni kupigana na watu wa Tuareg, ni kupigana na wa Nigeria wa jimbo la kaskazini na majimbo ya kaskazini na kadhalika, lakini hatujaangalia vizuri kupigana na Waafrika wale wale wanaozungumza Kifaransa na Kiingereza kule Kameruni na kadhalika, lakini hatujaangalia vizuri madhara yanayotokana na siasa mtawanyiko hizi na zisizoeleweka, nani anaungwa mkono nini, kwa nini unapokea pesa kwa ajili ya nani na kwa ajili ya nini na lini Afrika. Kwa mtu alijitwalia pesa kwa ajili ya leo na kesho watajua wenyewe watakaokuwepo. Hii ndio hatari inayokabili Afrika. Rwanda ndiye aliyekubali, kwa sababu wasingekubali Rwanda wala wasingeweza kuzungumza habari ya kuwapeleka kule. Tumeona sasa wanazungumza kwa kwenda Burkina Faso, Afrika ya Kati, Benin, Mali na kwingineko, lakini leo wanazungumzia Rwanda kwa sababu Kunaonekana kuna makubaliano ya awali kati ya serikali ya London na serikali ya nini ya Kigali. Bila shaka
Hamduni, pengine serikali ya Rwanda inalenga kupata nini kupitia mpango huu wa kupokea hao wakimbizi kutoka Uingereza?
ni furusi panapoudhia penye dharupia. Fikiri kwamba matatizo yako ya kiuchumi yanaweza kumalizika kutokana tu na kupokea fedha ambayo madhara yake bila safari yanaweza kuwa makubwa, na kile ambacho nafikiri madhara yake yanaweza kuwa madogo, lakini bila kujua nia ya yule mwenye kupa hizo pesa kwa ajili ya hilo jambo lake.
Hamduni, nini nchi za Afrika sasa zifanye ili kudhibiti hawa mamluki ambao wanaletwa kwa namna nyingine katika nchi za Kiafrika?
Ndio haswa, umetumia lugha nzuri sana. Hawa ni mamluki, ambao wanakuja kukiondoa kile ambacho Waafrika wamekuwa wakitumia kama kinga dhidi ya ufedhuli na ukoloni mambo leo. Jambo la kufanya ni watu wa African Union. Jambo la kufanya ni watu wa East African Cooperation. Jambo la kufanya ni watu wa ECOWAS. Hawa wote wakakaa pamoja kwa nyakati tofauti na kujadili kwa kina ili kupinga mambo haya. Alafu baadaye ije resolution katika African Union kupinga jambo hili waziwazi kwamba ni jambo ambalo halimkiniki wala halikubaliki, hata kama Uingereza ndio inayotaka, hata kama serikali ya Rwanda inataka, lakini madhara yanaweza kupatikana yatakuja kuwapata wananchi wengi ambao pengine hawakuhusika na uamuzi huu.
Tumeona mpango huu ukipata upinzani kutoka Umoja wa Ulaya, hata Umoja wa Mataifa kupitia kamishna wa haki za binadamu Volker Turk pamoja na wengine Umoja wa Mataifa, lakini hatujasikia taasisi ama miungano ya Kiafrika ikitoa kauli juu ya swala hili la wakimbizi kutoka Uingereza kuletwa Rwanda. Kwa nini hizi jumuiya za Afrika hazitoi kauli zao katika swala hili? Na umesema kwa jicho la kiusalama mpango huu unaweza kuwa na hatari huko baadaye.
Mara zote mambo makubwa yaongewi na watu wengi, mambo makubwa yaongewa na watu wachache. Mimi pengine na wengine watasikia na akina Lumumba watazungumza mambo haya, na baadhi ya wasomi wengine watayazungumza mambo haya, wengine watasubiri, wengine wana tabia kusubiri mambo yatokee ndio waseme. Si wengine ni live wire, kabla halijawa tunapambana nalo, hata kama haliwezi kusikika kwa kuchukuliwa hatua, lakini hayo ni maamuzi mengine, lakini angalau tutakuwa tumetia njiani fikra na mawazo mapya juu ya kile kilichofanyika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba jambo la msingi labda viongozi baadaye watakaa na kuanza kuliona. Wale ambao wangesema sana maneno haya leo, wengine wako duniani. Kuna viongozi wengine walikuwa wanasema haraka, lakini hawapo, basi wameondoka, na hao waliopo wengine watasema baada ya hapa. Ni kusubiri tu, ni jambo la muda, lakini watasema. Wengine watasema baada ya madhara kuonekana, wengine watasema kabla ya madhara kuonekana waziwazi, na kadhalika na kadhalika.
Marceli, kwa kumalizia na swali la kimtego, kwa nini wakimbizi hawa hawajaletwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Misingi ilijenga Jamhuri ya Muungano ni misingi ya kupambana na ukoloni na fitina za ukoloni na hila za ukoloni na mbinu za ukoloni na ujambazi wa ukoloni na sura zote za ukoloni katika namna yake yote ile, yani kwamba unachukua ukoloni kwa mambo yake na fikra zake na mwenendo wake na utamaduni wake na desturi zake na mila zake na kila kitu. Na ijulikane kwamba mbona wajaenda Ghana vile vile kwa marehemu Kwame Nkrumah walikuwa ni watu wale wale, hawajaenda Guinea Mohamed Sekou Toure ni watu wale wale, hawajaenda Ethiopia kwa marehemu Haile Selassie ni watu wale wale, hawajaenda Kwingi, hawapeleki hata Kongo, wanaogopa kwa Patrice Lumumba na baadaye Marien Ngouabi na wenzake kutokea Jamhuri ya kutoka nini Kongo ya Brazzaville. Kwa hiyo wanaogopa kufanya, hawawezi kufanya hivyo, wanakwenda kule ambako wanafikiri wanaweza kubonyeza pakabonyezeka. Kagame amekuwa ni mtu mkamavu sana katika masuala mengi, lakini kwa hili ameonyesha udhaifu na hatuwezi kuacha kumsema. Hatuwezi kumsema kwa sababu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni jirani yetu, ni Mwafrika mwenzetu na mwenye kupata madhara yale ambayo wenzao watayapata. Kwa hiyo tatizo la mali, ndio maana akasema mwanzoni, panapoudhia penye zarupia. Tatizo la mali, kujitajirisha, ubinafsi wa kufikiri kwamba nchi moja ikiendelea dhidi ya mataifa mengine ya Afrika itakuwa imepata sifa kubwa zaidi, na kujifananisha na wazungu. Kuna wengine wafikiri sasa hivi Kigali ni Paris, mambo ya kipuuzi kabisa. Kwa hiyo haya mambo ya namna hii yanatuletea shida. Kwa hiyo ndio maana kusikia Tanzania, kwa sababu Tanzania ukijaribu hayo wataandamana bila kibali cha polisi. Watu wataandamana mpaka Simiyu wataandamana, hawezi kukubali. Hisia za uzalendo wa kupambana na ukoloni zingalipo miongoni mwa watu, zingalipo katika fikra za watu na hazijafutwa katika ile tarehe ya kupigania uhuru wa taifa letu. Na tuamini kwamba Afrika imekuwa huru mpaka pale nchi yetu imekuwa mpaka pale Afrika nzima itakapokuwa huru, kuondokana na fikra za kuviziana viziana na kadhalika na kadhalika.